Shalom, Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ni kuwa napenda kushare kitu hiki na wewe kwamba kuambia kwamba kijana mwenzangu, duniani tunapita, lakini naomba nikwambie kwamba yamkini inaweza kuwa ni mzuri sana, ni handsome sana, ni very beautiful sana, una pesa sana, una kazi nzuri sawa, chochote kile ambacho unakiona ni kizuri kwenye maisha yako. Kiukweli vinapendeza na vinavutia, vinatamanisha, ila tambua ya kwamba ipo siku ya kuondoka na kuviacha. Zaidi ya hapo kwamba pamoja na vyote ulivyo navyo, lakini kama huna Yesu Kristo ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, hivyo vyote ni bure, ni sawa sana kujilisha upepo. Kumtaja Yesu kinywani mwako si kwamba ndio tayari yupo kwenye maisha yako, ila matendo yako yanatakiwa yaakisi vile Yesu anavyotaka. Kwa hiyo tambua starehe zote za dunia na mambo yote maovu ya dunia ambayo unayafanya au kuyatenda, huku ukijitia moyo kwa kulitaja jina la Yesu, ukidiriki kusema kwamba unamjua Mungu na una Mungu. Rafiki, Mungu sivyo alivyo na usimtafsiri hivyo. Sheria ya Mungu ni upanga ukatao kuwili. Anasema nira yangu ni laini. Kwa wale wamchao Bwana, watendao mema na kumfuata katika sheria zake. Sheria za Mungu ni rahisi sana kwao wamchao Bwana. Ila kwa wewe usiyomcha Bwana, ukiambiwa ukweli unanuna, unafura, mashavu yanavimba. Rafiki, ondoka huko. Kiburi, hasira, majivuno, majigambo, uchawi, husda, fitna, uuaji, uzinzi. Rafiki, Mungu hayupo huko. Kijana, badilika. Hizi ni nyakati za mwisho. Ulikuwa nami mwinjilisti Elisha Daudi Yoel. Karibu tuendelee kutazama Edayo TV Online. Mungu akubariki sana.